Hi my dear people, this is Creative Arts TV, ukipenda CATV all the way. This is Michael Brown, ukipenda MichaelTheJournalist. Leo ndo ile siku ambayo North Boys FC pamoja na Lamasia FC wanamenyana the grand final. Leo niko ndani ya uwanja kuangalia ni jinsi gani mechi ya leo itakavyoendelea, na ukiangalia hapa karibu yangu niko na kocha ambaye anayesimamia timu ya Lamasia. Nitaenda kumuuliza mawili matatu nisikie, je, wao wamejiandaje katika final yetu ya leo? Yes, ndugu yangu, kwa majina naitwa Michael, sijui wewe unaitwa nani?
Naitwa Kocha Ebola.
Okay, Ebola, leo nimeona uko ndani ya uwanja hapa na mnangojea mechi kuweza kuanza. Je, wewe kama Ebola unasimamia nini hapa katika siku hii ya leo?
Ya, mimi nasimamia timu ya Lamasia na nafikiria tuko hapa kwa sababu ya fainali. Na fainali tulisubiria kwa siku nyingi. Nafikiria leo ndio siku yenyewe. Yeah.
Okay, Ebola, nilisikia semifinal Lamasia iliweza kufanya vizuri sana ambapo pia iliweza kumenyana na 99. Sasa nyinyi katika siku hiyo mlikuwa na furaha kiasi gani?
Sisi kwetu ilikuwa ni furaha nzuri kwa sababu tulikuwa tunajaribu kulinda heshima yetu. Unajua, kwa mara ya kwanza tulikutana na 99 finali, walitufunga 2-1, na kwa upande wao walituambia kwamba walitufunga kwa sababu wanatuzidi uwezo. Kwa hiyo na sisi kama wana Lamasia tulikuja kurudisha heshima yetu. Hatukucheza kwa sababu ni semifinal ama kwa sababu tunataka kwenda finali. Tulitaka kuja kurudisha heshima yetu kwa upande wa 99. Yeah.
Okay, na siku ya leo ndo ile siku mashabiki wa Lamasia wanangojea kwa hamu na gamu. Kitu gani ambacho unaweza ambia mashabiki ambao wanasubiria kuona mchezo wa Lamasia siku ya leo?
Ya, nafikiria wananiamini na wanaamini pia vijana wetu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema tu kwamba wasubirie dakika 90 ziishe. Huu ni mpira. Siwezi nikasema kwamba tutashinda ama tutashindwa, lakini naamini dakika 90 ndio tutamaliza, kwa sababu ambao tunafesiana nao ni wanaume wenzetu, wana uwezo wao, tunawaheshimu, wana rekodi nzuri hapa kambi. Kwa hiyo na imani kwamba tutafanya vizuri ili pia kulinda heshima yetu na kuhakikisha tumeongeza rekodi ya kubeba kombe zingine.
Okay, Ebola, tukijaribu kuangalia North Boys ni timu ambayo kabisa iko na umaarufu, lakini tukiachilia hapo pamoja na Lamasia imechukua vikombe vingi sana na wao ni watu ambao ni maarufu sana. Wewe uko na matumaini kiasi gani kuweza kukutana na North Boys ambao ni maarufu pamoja na timu yako maarufu ya Lamasia?
Ya, kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba Nweri Boys naiheshimu. Ni timu kubwa, ni timu ambayo imefanya vizuri hapa kambi. Lakini haiwezi kuwa sababu ya kutuzuia sisi tusifanye kile ambacho tunachohitaji kukifanya, kwa sababu sisi tunahitaji kombe. Na katika makombe ambayo tunayohitaji hili ni mojawapo. Kwa hiyo na imani wachezaji wangu wako vizuri, nimewaandaa vizuri na nawaamini kwamba kombe wataniletea. Hiyo na uhakika nayo. Yeah. Kwa hiyo mashabiki wasubirie kuona kombe.
Okay, Ebola, kuna watu ambao wanaotutazama pale hususan vijana ambao wako na kipaji cha mpira ambao pia na wao hawajapata nafasi ya kuweza kucheza au kuchezea katika timu ya Lamasia. Unaweza waambia nini au ni mbinu gani ambazo unaweza tumia ili kuweza kujiunga na timu hii bingwa?
Kwa upande wetu sisi hatuna vigezo vyovyote. Once ukijijua uko na talent unaweza kukuja, ama ukijisikia kwamba unataka kutujoin, milango iko wazi, unaweza kukuja, tutakunyoosha. Tusiseme tu kwamba tutakupatia talent, hiyo ni uongo. Talent mtu anazaliwa nayo. Sisi tunakuja tu kudevelop kile ambacho uko nacho na tunakutoa hemo mchezaji bora. Kwa hiyo kwa wote ambao wako hapa na vijana wote ambao wanatamani kuchezea Lamasia ama kuwa wachezaji, wakuje wajiunge, na si Lamasia tu. Kuna timu nyingi, Virunga, sijui Don Bosco, Okapi, sijui zipo, waende kwa sababu football sasa hivi ni biashara. Football sasa hivi wachezaji wangu mimi wa Lamasia wanalipwa sasa hivi. Kila ligi ukienda hapa kambi unakuta wao ndio wachezaji wa kwanza wanalipwa hela nyingi. Kwa hiyo sasa hivi wanakuwa wanachukulia kama vile ni biashara. So kitambo walikuwa wanachukulia kwamba ni mchezo wa kiuni, mchezo labda wa vuta bangi, mtoto akionekana anacheza mpira anaonekana kwamba ni mtoto ameshaharibika, lakini kwa sasa hivi inakuwa ni mchezo ambao unakuwa unaleta tija kwa jamii. Watu wanalipwa hela nyingi, watu wanakuwa maarufu ya vitu kama hivi. Kwa hiyo watu wajitume kwenye michezo. Yeah.
Okay, ndugu mpenzi msikilizaji pia mtazamaji unayetutazama hapa ni Ebola ambaye ndo kocha wa timu ya Lamasia. Ameweza kusema ya kwamba wao kama vile walivyokuwa mila na desturi yao kuchukua kombe, na leo wako na matumaini kabisa ya kutosha ya kwamba kombe hili halitaweza kuwaponyeka. Hebu niandikie hapo kwa comment, timu ya Lamasia unaiamini kwa asilimia gani, au ni vitu gani ambavyo mmejifunza kutoka kwa Ebola hapa? Niandikie hapo kwa comment. Nimeshukuru sana Ebola.
Asante sana bro.
Thank you, thank you.
Sawa sawa.